Bwana Mungu wa milele, tunaamini tutakuona tena jioni ya leo. Tunakutukuza, tunakuhimidi, tunalitukuza jina lako. E Bwana wa milele, mfalme wa amani, pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu. Mungu wetu na Baba yetu, libarikiwe jina lako na litukuzwe jina lako. Umetukuka e Bwana, umetukuka. Jitukuze jioni ya leo, iwe jioni ya kufunguliwa kwetu, iwe jioni ya kuwekwa huru kwetu, iwe jioni e Bwana ya kupokea neno kutoka kwenye madhabahu yako, kwa jina la Yesu Kristo. Kila upinzani wa ulimwengu wa roho wa giza, kila mamlaka ya ulimwengu wa roho wa giza tunaikataa na kuipinga. Tunaharibu kila kazi za yule adui shetani, tunaharibu kila kazi za yule mwovu shetani katikati yetu, hazina nafasi kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Jamani, haleluya! Tunaendelea na somo letu ambalo tumeendelea kujifunza. Linasema jinsi ya kuimarisha uhusiano wako na Mungu ili akusaidie katika kuyatenda mapenzi yake. Jinsi ya kuimarisha uhusiano wetu na Mungu ili atusaidie katika kuyatenda mapenzi yake. Tumekuwa katika kile kipengele cha kujua kusudi la kuumbwa kwetu. Kusudi la kuumbwa na Mungu kama wanadamu ni mahusiano, kuwa na mahusiano, kuwa na ushirika na yeye. Tukajifunza namna ambavyo Mungu alitengeneza ushirika na mwanadamu pale katika bustani ya Eden. Lakini tumejifunza juu ya dhambi na madhara ya dhambi katika kuharibu ushirika wa mwanadamu na Mungu. Tuko sawa sawa? Na jana tukaangalia namna Yesu aliturejeshea sura ya Mungu na mfano wa Mungu katikati yetu, namna ambavyo Yesu amerejesha ile sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Mungu alipotuumba aliweka vitu vitano. Yesu alipokuja alileta vitu saba. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Na Mungu akasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hiyo katika Agano Jipya sura tunayobeba ni sura ya Yesu Kristo ndani yetu. Sura ya Yesu Kristo ndani yetu. Mungu aliyefanyika mwili akakaa kwetu, anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Sitaki kurudia kule ambapo jana tulipita, lakini nataka leo tuingie kwenye kipengele kingine kipya, ama mambo ya kuzingatia ili uweze kujenga uhusiano wako na Mungu uwe mzuri zaidi. Mambo ya kuzingatia ili uweze kujenga uhusiano wako na Mungu uwe mzuri zaidi. Tulipotoka nilikuwa na kujengea msingi wa kujua kusudi la kuumbwa. Sasa ili tuwe na uhusiano mzuri na Mungu, mahusiano yanajengwa. Mahusiano hayatokei tu, mahusiano yanajengwa. Mtu na mtu ili wawe na mahusiano mazuri, lazima kuwe na namna wanayajenga yale mahusiano, hayaendi tu hivi hivi. Na sisi kama tunataka kujenga mahusiano mazuri na Mungu, lazima kuna mambo ya msingi tunapaswa kuyajua na tunapaswa kuyazingatia. Tunapaswa kuyajua na tunapaswa kuyazingatia. Jambo la kwanza, hakikisha unamjua Mungu. Hakikisha unamjua Mungu aliyejifunua kwetu kupitia Yesu Kristo. Hakikisha unamjua Mungu aliyejifunua kwetu kupitia Yesu Kristo. Hakikisha unamjua Mungu aliyejifunua kwetu kupitia Yesu Kristo na kujenga ushirika naye. Hakikisha unamjua Mungu. Kipengele cha jioni ya leo ninachotaka tujifunze ni swala la kumjua Mungu. Huwezi kujenga ushirika, huwezi kujenga uhusiano na kitu usichokijua. Huwezi kujenga ushirika na mahusiano na Mungu yawe mazuri na Mungu usiyemjua. Lazima umjue Mungu unayetaka kujenga ushirika naye. Lazima umjue Mungu unayetaka kushirikiana naye. Kiwango cha kujua ndicho kinachotengeneza kiwango cha mahusiano na kiwango cha mashirikiano.
Kiwango cha kujua kikiwa kidogo, na mahusiano yatakuwa madogo na mashirikiano yatakuwa madogo. Kiwango chako unachoshirikiana na Mungu kupitia Yesu Kristo aliyetuachia Roho Mtakatifu kinaonyesha ni kwa kiwango gani unamjua Mungu. Huwezi kushirikiana na mtu tu kwa sababu umekutana naye. Huwezi kujenga ushirika na mtu tu kwa sababu umemuona. Namna mnavyoendelea kuwa karibu, namna mnavyoendelea kufahamiana, mnavyoendelea kujuana, mnavyoendelea kuelezana na kutambuana, ndivyo ambavyo uhuru wa mashirikiano unaongezeka. Jamani, haleluya! Na sisi kama tunataka tuwe na ushirika na Mungu, lazima kwanza tumjue. Maisha yako yalivyo ni jumla ya namna unavyoyajua mambo na namna unavyoyatekeleza mambo. Huwezi kufanikiwa zaidi ya ufahamu ulioko kwenye akili yako. Huwezi hata katika maisha ya kawaida, huwezi kufanikiwa zaidi ya ufahamu ulio nao. Ukishasema hili haliwezekani, halitawezekana. Ukishasema hili linawezekana, litawezekana. Jamani, haleluya! Yohana sura ya 17 mstari wa 3. Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana 17 mstari wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa nini? Wa pekee, alafu wewe Mungu wa kweli, alafu wamjue na nani? Yesu Kristo uliyemtuma. Unataka uzima wa milele ukae ndani yako. Unataka uzima wa milele uwe sehemu ya maisha yako. Maana yake uwe na maisha yasiyo na kikomo, uwe na maisha yasiyo na mwisho. Anasema huo uzima wa milele ndio huu. Lazima umjue Mungu, umjue Mungu. Mungu gani? Wa pekee. Wa pekee maana yake nini? Asiye na mbadala wake. Wa pekee maana yake nini? Hana mwenzake. Wa pekee maana yake nini? Hana anayefanana na huyo Mungu. Jamani, haleluya! Mnanisikiliza kweli? Mbona naona kama watu hawapo? Jamani, haleluya! Hiki kipengele ni muhimu sana, na hapa shetani akikufunga goli ni ngumu sana. Nataka niweke msingi, na kuanzia kesho mpaka Jumapili tutakuwa na hiki kipengele tunakiombea kwa mzigo kabisa, kwa sababu hakuna vita mbaya kama kutokujua. Watu hawaelewi. Kutokujua kwako ndiyo mtaji wa shetani wa kukumaliza kwenye maisha yako. Kutokujua vitu kwako ndiyo umaskini wako. Eneo la kwanza shetani anafunga watu ni kutokujua. Jamani, haleluya! Kwa hiyo ninaomba unisikilize kwa makini sana ili uweze kupata kitu cha kukusaidia. Anasema uzima wa milele ni kumjua Mungu. Maana yake hatujamjua Mungu, hakuna uzima wa milele ndani yetu. Na kujua sio kwa jumla, kujua ni kwa hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Hakuna mtoto anaenda darasa la kwanza anajua kila kitu. Hakuna mtoto anamaliza darasa la 7 anajua kila kitu. Hakuna mtoto anamaliza form 4 anajua kila kitu. Maana yake kadri unavyoendelea kujifunza ndivyo unavyojua zaidi. Sasa sisi kama Wakristo tumebaki na madarasa tuliyojifunza huko nyuma. Yaani tunafikiri tukishasoma kipaimara, tunafikiri tukishapewa cheti cha kipaimara imetosha. Tunafikiri ya kwamba tukija tu kanisani nikisali inatosha. Sawa, unaweza ukaona inatosha, na hicho kitakuwa ndio kiwango chako cha kumjua Mungu, na hicho ndicho kitakachoamua mashirikiano yako na Mungu. Ukitaka ushirika zaidi, lazima ujue zaidi. Jamani, haleluya! Hata kazi unayoifanya ili uifanye vizuri zaidi, lazima utafute maarifa zaidi Yatakuongezea ujuzi zaidi. Anasema uzima wa milele ni wakujue wewe Mungu wa pekee. Sema Mungu wa pekee. Sema tena Mungu wa pekee. Sema Mungu wa kweli. Sema tena Mungu wa kweli. Anaposema Mungu wa kweli, maana yake kuna miungu ya uongo. Kama anasema yeye ni Mungu wa kweli, ina maana kuna miungu ya uongo. Alafu anasema sio tu mjue huyo Mungu wa pekee, sio tu mjue huyo Mungu wa kweli, umjue na Yesu Kristo aliyemtuma. Maana yake kama kanisa, ili tuwe na ushirika na Mungu, ili tuwe na mahusiano mazuri na Mungu, tunahitaji kumjua Mungu wa pekee, tunahitaji kumjua Mungu wa kweli, tunahitaji kumjua na Yesu Kristo aliyemtuma. Maana yake kiwango tunachomjua Mungu wa pekee na kiwango tunachomjua Mungu wa kweli na kiwango tunachomjua Yesu Kristo aliyemtuma ndicho kinachotengeneza uzima wa milele ndani yetu. Kinatengeneza ya kwamba sisi hatutishwi wala hatuogopi chochote, kwa sababu ndani yetu tumembeba Mungu aliye wa uzima. Jamani, haleluya! Hata kama miungu itapiga kelele, hata kama wengine wataeleza hadithi za miungu yao kwamba imewasaidia, kwamba imewapa hiki, kama imewapa hiki, lakini kwa sababu sisi tunajua Mungu wa kweli ni Mungu kupitia Yesu Kristo. Mungu wa pekee ni Mungu kupitia Yesu Kristo. Hatutayumbishwa na miujiza, hatutayumbishwa. Miujiza kila mtu anaweza kufanya, sijui vitu vingine, viko vitu vingi hata miungu mingine inaweza kufanya, lakini hakuna Mungu yoyote aliyekubali gharama ya kuingia kutukomboa kupitia yeye kufa kwa ajili yetu, yeye kutoa uhai wake kwa ajili yetu. Huo upekee unamfanya Mungu wetu kuonekana ni wa kipekee. Kwa nini? Ni Mungu wa huruma anayetuhurumia tukiwa bado tuko kwenye dhambi, anayetusamehe tukiwa bado tuko kwenye dhambi. Agano la Mungu ni la rehema, agano la miungu ni la hukumu na kanuni. Jamani, haleluya! Yohana anasema uzima wa milele ndani yetu ni kumjua Mungu, Mungu yupi wa kweli na Mungu wa pekee, na kumjua Yesu aliyemtuma. Ngoja twende kidogo hapo utaona. Twende kwenye Mathayo. Twende kwenye Mathayo sura ya 16. Mathayo 16, 13 hadi 20. Tuangalie, je, wanafunzi wa Yesu walimjua Yesu na walimjua kwa kiwango gani? Na sisi wanafunzi wa Yesu leo tunamjua Yesu? Watu wengi wanafikiri kuwa kanisani kutakufanya umjue Yesu. Watu wengi wanafikiri kuwepo ibadani kunamfanya amjue Yesu. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka ule wa 20. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. 17. Yesu akamjibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefungua fungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Hii ni habari ya Yesu na wanafunzi wake. Unisikilize kwa makini kabisa. Hawa hawakuwa wanafundishwa na Gideoni, wala hawakuwa wanafundishwa na mchungaji, wala hawakuwa wanatembea na mchungaji.
Walikuwa wanatembea na Yesu mwenyewe kabisa. Wameenda eneo linaitwa Kaisaria Filipi, wameenda eneo linaloitwa Mlandege, Iringa. Alafu Yesu ametembea nao, anachojaribu anataka kuona hivi hawa nao tembea nao, hawa nao tumika nao, hawa nao kula nao, hawa nao kunywa nao, hawa nao ishi nao, wananielewa? Wananijua? Wako katikati yake. Lakini Yesu hariziki, hatosheki kwa sababu wako katikati yake, kwa sababu wanaweza wakawa katikati yake lakini hawako upande wake. Usirizike mtu anapokuambia tuko pamoja, tuko pamoja. Mpo pamoja umbali gani? Jamani, haleluya. Huyu ni Yesu anataka kufanya tathmini ya kujua kwamba hawa ninaoishi nao wananielewa. Sasa Yesu alivyokuwa na hekima hakuanza na wanafunzi. Alianza na walio nje. Anawauliza wanafunzi ili wamwambie juu ya huko nje. Anawauliza wanafunzi, watu wananena kuwa mimi ni nani? Watu wanaongea kwamba mimi ni nani? Wakaanza kumweleza, wengine wanasema we ni Eliya, wengine wanasema we ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni miongoni mwa manabii wa kale aliyefufuka. Alafu Yesu akawageuzia kibao, akawauliza, sawa, hao wa nje wanasema hivyo, hao wa nje wanaongea hivyo, ninyi wanafunzi wangu nielezeni, ninyi 12 nielezeni, ambao tunakula pamoja, ambao tunakunywa pamoja, ambao tunatembea pamoja, ambao tuko pamoja masaa 24, ninyi mlio ndani yangu, ninyi mlio katika huduma yangu, niliyewateua kwa maombi na mfungo wa usiku kucha, nielezeni, ninyi mwaninena kuwa mimi ni nani? Wote wakanyamaza. Kwa nini? Halikuwa swali jepesi, halikuwa swali rahisi. Jamani, haleluya. Kama ilivyo leo, usije ukafikiri swala la kumjua Mungu ni jepesi. Si swala jepesi. Swala la kujua ni gumu sana. Ndiyo maana unakuta elimu ya kawaida imetengenezewa mitaala, elimu ya kawaida imetengenezewa walimu, elimu ya kawaida imetengenezewa syllabus, elimu ya kawaida imetengenezewa muda wa vipindi vya kukaa na vimetengenezewa na testi ingine na tuition tunaongezea kwa elimu ya kawaida tu. Elimu ya kiroho ni ngumu zaidi. Unisikilize, kuwepo kanisani hakukufanyi wewe kumjua Mungu. Kuwa kiongozi ndani ya kanisa hakukufanyi wewe kumjua Mungu. Hata wanafunzi waliokuwa na Yesu, kulikuwepo na viongozi, kulikuwa na mtunza hazina, kulikuwa na mwenyekiti, kulikuwa na nani, walikuwepo pale ndani. Yesu anauliza swali, nielezeni nyie ambaye kila Jumapili mpo hapa ibadani, niambieni nyinyi mnanijua kwamba mimi ni nani? Mmoja tu ndiye akafanikiwa. Jamani, haleluya. Walipoulizwa juu ya watu wananena kuwa mimi ni nani, walisema kwa haraka. Walipoulizwa wao kwamba wanasemaje, walinyamaza. Hiyo inamaanisha ya kwamba hata yale majibu waliotoa juu ya watu hayakuwa majibu ya watu, yalikuwa ni majibu yao, ila wanawasingizia watu kwamba ndio wanakusema wewe ni Eliya, ndio wanakusema wewe ni Musa, ndio wanasema wewe ni mmoja miongoni mwa manabii, kwa sababu kama yasingekuwa majibu yao wangejibu hili swali sasa hivi. Jamani, haleluya. Hujawahi kukutana na watu wanasema, watu wanakusema vibaya sana. Muulize watu gani? Watu wanakusema vibaya sana. I say, yani watu hawakupendi kabisa. Watu hawakupendi kabisa. Kwa sababu hilo watu ni jambo lililofungunikwa kwenye blanketi alinaga mwenyewe. Jamani, tutazame, hawa ni wanafunzi wako na Yesu. Hawa ni wanafunzi wako pamoja na Yesu. Tunazungumza swala la kumjua Mungu. Na mimi nataka nikuonyeshe kwamba swala la kumjua Mungu sio swala la kikundi.
Swala la kumjua Mungu ni swala la mtu binafsi ambaye anaamua kwamba sitaki kukaa kanisani kwa hasara, sitaki kumwabudu Mungu kwa hasara, sitaki kumwimbia Mungu kwa hasara, sitaki kumtumikia Mungu kwa hasara. Lazima nimtumikie Mungu ninayemjua. Jamani, haleluya! Vituko tunavyoviona kanisani na mambo tunayoyaona watu wanayafanya wengine wa humu humu kanisani ni matokeo ya watu kutokumjua Mungu. Shetani haogopi na wewe kumtumikia Mungu. Shetani anaogopa unamjua Mungu kwa kiwango gani? Unayemtumikia unamjua kwa kiwango gani? Jamani, haleluya! Mambo kama manne niyaeleze tunayojifunza kwenye hii habari. Mambo kama manne tunayojifunza kwenye hii habari. Jambo la kwanza katika kumjua Mungu, mambo manne tunayojifunza. Jambo la kwanza, kuwa mfuasi wa Yesu hakukusaidii kumjua Yesu mpaka utakapoamua kuwa mwanafunzi mwenye utayari wa kujifunza kwamba Yesu ni nani kwako. Kuwa mfuasi wa Yesu hakukusaidii kumjua Yesu mpaka utakapoamua kuwa mwanafunzi mwenye utayari wa kujifunza kwamba Yesu ni nani kwako. Ningeongea kwa lugha ya sasa, kuwepo kanisani hakukufanyi wewe kumjua Yesu. Kuimba kwaya hakukufanyi wewe kumjua Yesu. Kuwa mzee wa kanisa hakukufanyi wewe kumjua Yesu. Kiongozi wa jumuiya hakukufanyi wewe kuwa unamjua Yesu. Swala la kumjua Yesu ni swala la maamuzi binafsi, kwa sababu hata hawa wanafunzi walitembea na Yesu, hata hawa wanafunzi waliongozana na Yesu, lakini hawamjui. 11 hawamjui Yesu ni nani. 11 wako na Yesu kila siku, ni wafuasi lakini sio wanafunzi. Na hakuna hatari ndani ya kanisa kama kanisa. Niangalie mimi, mbona unamshangaa mtu, kwani umfahamu? Unanielewa? Hakuna hatari ndani ya kanisa kama kuwa na wafuasi wengi badala ya kuwa na wanafunzi wengi. Kuja kanisani hakukufanya umjue Yesu kama huna maamuzi binafsi, kama Petro alivyokuwa na maamuzi binafsi ambayo ilibidi amtafute Yesu ni nani. Anapokaa na Yesu, sio tu ni mwanafunzi ambaye ni shabiki, anaangalia leo tunaenda Kapernaum, leo tunaenda Galilaya, leo mikate tumekula, leo samaki wawili wameongezeka, leo tumetembea, ametembea juu ya maji, leo sijui imekuwa nini. Petro aliamua kuwa na mahusiano ya kibinafsi na Yesu. Na ukiwasoma wanafunzi wa Yesu, mwanafunzi ambaye alikuwa anauliza maswali mengi ni Petro. Kwa nini alikuwa anauliza maswali mengi? Alikuwa anataka kujua. Jamani, haleluya! Tungekuwa naye leo kanisani, tungesema huyu ana kimbelembele sana. Tungekuwa naye leo kanisani, tungesema huyu anajifanya yeye ndiye anamjua Yesu zaidi. Tungekuwa naye leo kanisani. Kuna watu wako kanisani wakiwaona wenzao wanabidii katika kutafuta kumjua Mungu, wanaanza kuwasema vibaya, wanaanza kuwaongelea vibaya. Wakimwona anakaa kanisani anaomba, anajidai muombaji sana. Wakikuona unasoma neno, anajidai yeye ndiye anasoma neno sana kuliko wengine. Huyu ana kiherehere. Sikiliza nikwambie, usisikilize maneno ya wanadamu, usimsikilize mtu anayekukatisha tamaa. Swala la kumjua Mungu ni swala la mtu binafsi. Haleluya! Kwa sababu tuna watu wengi sana kina Sanbalati na Tobia wako kanisani, wengine wako kwenye kwaya, wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni viongozi wa jumuiya kabisa. Wako katikati yetu, ni wafuasi tu, ndio.
Kanisani. Yaani mimi nashangaa unaacha kanisa kwa sababu umeambiwa pumzika uzee wa kanisa. Kwani nani aliyekuambia wewe ni mzee wa kanisa wa kudumu hapa? Jamani, haleluya. Haya ninayoyaongea ni mambo ambayo nakutana nayo, wala sijamuuliza mchungaji. Usiseme oh, alimwambia. Hamna. Nazielewa tabia za Waluteri. Kuna Waluteri ambao na watu wa Kristo ambao yani yeye kinachomweka hapo kanisani ni cheo, ni cheo tu, ni uwenyekiti tu, ni uwenyekiti tu. Uwenyekiti ukiondoka basi na kanisa anazira. Uwenyekiti ukiondoka na kwaya anazira. Mkiacha kumchagua mwenyekiti, mmenionaje? Mmenionaje? Yaani mmeona mimi sifai, basi kama mmeona sifai na kwaya yenu bakini nayo. Wewe acha uzembe, huko ni kuto kumjua Mungu. Jamani, haleluya. Na ndiyo maana tunakimbizana na vitu vingine, lakini inapofika swala la kutafuta, jamani, tuwe na muda wa kujifunza. Swala la Bible study, swala la mafundisho leo, angalia ndani ya kanisa. Kwa nini? Shetani anajua ukijua unafunguka. Hakuna kufunguka kwepesi kama ufahamu wa mtu ukifunguliwa. Hakuna kifungo kibaya kama ufahamu. Leo Wakristo wengi wanateswa, wengine mpaka wanafanyiwa mambo mabaya ya kipuuzi katika maeneo ambayo yanajiita makanisa kabisa, katika watu ambao wanajiita watumishi wa Mungu, kwa sababu ya nini? Kifungo cha ufahamu. Hawamjui Mungu, wanataka tu miujiza ya Mungu, lakini hawataki kumjua Mungu. Jamani, haleluya! Swala la kumjua Mungu halitokani na wewe. Sikiliza, unaweza ukakaa karibu na shule. Kukaa karibu na shule hakukufanyi wewe kuwa msomi. Okay, ngoja niongee lugha hii. Kukaa karibu na bomba au kukaa karibu na mto hakukufanyi wewe kuwa msafi. Utanielewa vizuri. Kufanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni hakukufanyi wewe kuwa umeoga na msafi. Unaweza ukafanya kazi kwenye kiwanda cha kutengeneza sabuni na bado ukawa mchafu. Unaweza ukakaa karibu na mto na bado ukawa samaki mwenyewe anatolewa mtoni lakini ana magamba. Kama ni kukaa mtoni ni usafi, basi samaki asingekuwa na magamba. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Lazima uamue kwamba ninahitaji kumjua huyu Mungu ninayemwabudu ni Mungu wa namna gani. Ninahitaji kumjua huyu Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa namna gani. Nje ya hapo utabaki kuwa mfuasi na shabiki, lakini hutakuwa mwanafunzi. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili,
Nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
wokovu zaidi.
Zaidi,
Inua mikono yako juu. Oh, zaidi
zaidi nifahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili.
Yes. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana na sadaka yako kama umekuja nayo. Usiache sadaka kwenye haya maombi kuanzia siku ya kesho Jumamosi, Jumapili. Usiache kitu kinaitwa sadaka.